Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, moja kati ya dhamira za waasisi wa mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964 ni kuiletea Zanzibar pamoja na wananchi wake maendeleo. Maendeleo hayo yapatikane kutoka katika sekta mbalimbali ikiwemo za kiuchumi na kijamii. Katika sekta ya uchumi leo, Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Fedha na Mipango, Mheshimiwa Jamal Kassim ametoa taarifa ya mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kipindi cha mwaka mmoja. Miongoni mwa mafanikio aliyoyazungumza ni pamoja na kuimarika kwa uchumi na kuongezeka kwa pato la taifa na mtu mmoja mmoja.
Mafanikio yaliyopatikana katika utekelezaji katika kipindi hichi, kimsingi mafanikio ya utekelezaji na majukumu ya Ofisi ya Rais Fedha na Mipango kuelekea maadhimisho ya sherehe za miaka 58 Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar yamejikita katika maeneo yafuatayo. Eneo la kwanza, kusimamia mwenendo wa uchumi mkuu wa nchi. Ndugu wananchi, kwa mwaka 2021 hali ya ukuaji wa uchumi wa Zanzibar imeanza kuimarika na kufikia ukuaji wa wastani wa asilimia 2.2 katika robo ya kwanza ya Januari hadi Machi 2021 ikilinganishwa na asilimia 1.8 katika kipindi kama hicho katika mwaka 2020.
Aidha, Mheshimiwa Jamal ameelezea miradi mbalimbali ambayo ipo katika mchakato wa kuombewa fedha ili kukamilishwa.
Kufanikisha utekelezaji wa mradi au programu ya ukuzaji uchumi jumuishi, yani Big Z, ambao unafadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia. Mradi huu utaimarisha hali ya maisha na kukuza maendeleo ya kiuchumi kwa uimarishaji wa utoaji wa huduma, uhifadhi wa urithi na usimamizi wa miji. Pia mradi huu utashughulikia changamoto za mji mkongwe na kuimarisha upya eneo la Michenzani zikiwemo njia za watembea miguu. Maeneo mengine yanayonufaika kwa kuimarisha miundombinu ya barabara za ndani, mitaro ya maji ya mvua, ambayo haya yatahusisha maeneo ya Tomondo, Mea, Sebleni, Makunduchi, Chwaka, Nungwi pamoja na Magomeni.
Akijibu maswali ya waandishi waliohudhuria katika mkutano huo, Mheshimiwa Jamal amezungumzia kuhusu mfuko wa fedha wa pamoja wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Joint Finance Commission kwa muda mrefu ilikuwa haina hata mtendaji mkuu. Lakini jana tunashukuru Mheshimiwa Rais amemteua mtendaji mkuu, na matarajio yetu hivi punde tu itaundwa pia na kamisheni yake. Chombo hichi moja ya jukumu lake kubwa ni kuhakikisha inasimamia sera zote za kifedha na kodi zile za muungano ambazo zinapelekea pia kutengeneza formula ambayo umeizungumza ya namna gani mapato ya muungano yagawanywe, namna gani gharama za muungano zitumike kutokana na pande zote mbili za muungano.
Kuelezea mafanikio ya serikali ni katika shamra shamra za kuelekea kilele cha maadhimisho ya sherehe za mapinduzi ya Zanzibar, ambapo lengo ni kuwakumbusha wananchi juhudi kubwa zinazochukuliwa na serikali katika kuiletea maendeleo ambayo ni lengo kuu la mapinduzi. Khairat Haji, Al Fatah TV. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.